Usihangaike sana kumwona mtu anayejinyenyekeza na anapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie sana mtu wa namna hiyo, atakufaa nini? Tunachokiangalia, tunaangalia matendo. Unatenda nini mbele za Mungu? Unanyenyekeaje mbele za Mungu? Mtumishi wa Mungu, ukijikana utamwishia Mungu vizuri. Mungu atakukubali. Dunia ya leo Mungu anataka wale waliojikana. Sisi wainjilisti tunaposimama kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, tafsiri yake tumejikana. Mimi kama sijajikana siwezi nikasimama kwenye hiyo madhabahu nikaanza kuzinena habari za ufalme wa Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu muda wote ni hatari. Kama ni nchi za watu, unahubiri habari za Mungu juu ya wazinzi waache uzinzi, wachawi waache uchawi, nakwambia ya kwamba unapigwa risasi nchi za watu Waarabuni. Yaani unapoenda kuhubiri Waarabuni, muage mke wako salama, na ukimwambia hivi, sijui kama nitarudi, maana huu ni wakati wa Bwana kuitenda kazi ya Mungu. Muda wote kule ni hatari. Mke wako asiweke mategemeo ya kwamba utarudi nyumbani, maana muda wote ni shoti kule. Unazinena habari za Mungu na pigwe risasi, unakufa hapo hapo madhabahuni. Maana wengine wanataka umaarufu. Biblia inasema siku za mwisho wengine wanataka nini? Umaarufu. Mungu atakuwa upande wako. Mungu anataka waliojikana. Zamani hizi tulizonazo, hakikisha unajikana na ukubali kubeba msalaba wa Yesu, ukubali kumbeba Mungu, usikae kwenye ujuaji. Ninakwambia wapo waliokuwa wajuaji na mwendo wao mzuri, lakini walimaliza vibaya. Nakwambia ya kwamba Mungu haangalii mwanzo ni namna ipi umeanza, anaangalia unavyomaliza, unamaliza vipi. Sasa hivi kuna mitindo mingi ya kuiga. Tena mitindo ya kuiga ndiyo mitindo mibaya. Unaweza ukaiga na usichokijua kikakupeleka jehanamu sababu ya kuigaiga. Tanzania ya leo ukiiona tu mambo ambayo yanafanyika, hakuna utofauti na ule mji wa Korinto. Haina utofauti kwa leo, haina utofauti na Sodoma na Gomora. Lakini tujikane, tujikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujikane. Kujikana ni jambo la msingi sana. Biblia inaniambia kwamba mtu akiipenda dunia na kuifuata dunia na kuikumbatia dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, kwa sababu ameipenda dunia, hawezi kumpenda Mungu. Huyo hajajikana.